Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Karibu tena Malecom katika dawati la michezo, tujuzane yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi, huku sakata kubwa ambalo linaendelea kutrendi hivi sasa ni Da Young Africans pamoja na bodi ya ligi, huku kila mmoja akivutia kwake, Yanga akidai pointi 3 za mechi ya dabi ambayo haikuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025, huku bodi ya ligi ikisema ya kwamba haigawi pointi za bure bure mpaka kipigwe dakika 90 ili mshindi apatikane. Yanga wakisema hawachezi mechi yoyote hivi sasa ama kwa msimu huu wa 2024 2025 mpaka hapo msimu unaofuata, lakini hivi sasa wao wameshamalizana na wanadai ya kwamba wanahitaji point 3 za mezani. Lakini baada ya bodi ya ligi kuwajibu Yanga na kuonesha msimamo wao pia kwamba hawatatoa pointi hizo, Yanga wamevuka hatua na kwenda katika mahakama ya usuluhishi wa mchezo wa kimataifa kwa maana ya CAS, ambapo baada ya Yanga kutoridhishwa na majibu ya TFF leo wameenda kufungua kesi ya malalamiko kwenye mahakama ya usuluhishi wa mchezo wa kimataifa CAS. Yanga hawana imani na bodi ya ligi na wameshindwa kukubaliana kabisa na majibu ya barua iliyotoka, na hivyo wameamua kusonga mbele CAS ili kudai haki yao. Tayari malalamiko yamepelekwa CAS na kinachosubiriwa ni taratibu, kisha kesi hiyo itasikilizwa. Unadhani Yanga watatoboa katika shauri lao hilo ambalo wamelipeleka CAS? Nini ambacho kitafuata? Yanga watapewa pointi 3 ama watarudishwa nyuma na kuambiwa mpaka wakipige ndo wapate hizo pointi 3? Kaa karibu nasi ili uendelee kujua kila ambacho kinaendelea. Tuambie katika uwanja wa maoni hapo chini kwamba unahisi Yanga watatoboa ama watagonga ukuta na kurudi kule kule ambako wamekataa. Tuambie katika uwanja wa maoni nini ambacho unakiona katika hili sakata la Yanga kudai pointi 3 kwa bodi ya ligi limegonga mwamba. Sasa wanaelekea katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS, huko ambako sasa ndo mwisho wa matatizo yote. Litakaloamuliwa huko halina mjadala. Nani ataibuka mshindi? Kaa karibu nasi ili uendelee kujua kila kinachoendelea. Malecom tupo kwa ajili yako, karibu uendelee kuhabarika zaidi. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.